Ya kitabu cha ukoo ni jalada la siri la vizazi, si kizazi kimoja. Ukitaka kuniamini, angalia kujua kwamba vitu huwa vinahama. Angalia, kuna tabia zimetoka kwenye kizazi fulani na wewe unazo, na unashangaa nakwambia, yani hivyo ulivyo ndio shangazi yako alikuwaga hivyo hivyo. Yaani shangazi yako hakuwahi kuishi maisha fulani, yaani kikuangalia nawe naona kabisa, yani ni shangazi mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kitabu cha ukoo ni kumbukumbu ya kiroho inayoonyesha ukoo wako umeunganishwa na nini rohoni. Ndio maana mchawi yoyote hawezi kukudhuru mpaka angalie vitu vitatu. Kitu cha kwanza lazima achungulie. Kumbuka, wakuloi kupitia jina lako, wanakuloga kupitia usiri ulikuwa ulikotokea. Kwa wanachokiangalia kwanza, wanaangalia kwenye ukoo wenu kuna laana gani ilipitishwa ili aitumie kuwa fimbo kukutandikia. Jambo lingine tunapozungumzia laana, yaani kila ukoo kuna ugonjwa huwa anakufa nao. Kuna ukoo anakufa na ugonjwa wa miguu, kuna ukoo anakufa na ukimwi, kuna ukoo anakufa na presha, kuna ukoo anakufa na kisukari, kuna ukoo anakufa na magonjwa hayaeleweki, kifua kikuu, kuna watu wanakufa kwa ajali, kuna watu wanakufa vifo vya ghafla, yaani kuna watu wanakufa na mfadhaiko wa moyo, kuna watu wanakufa na kiharusi, wengine kuparalyze. Sasa kitakachokusaidia wewe ni kitu kifuatacho, ni kutambua kwa nini umeokolewa. Haitaleta afya kiroho. Wanakufa kwa pressure na wewe ufe kwa pressure, wanakufa kwa kisukari na wewe ufe kwa kisukari, wana shida ya fedha na una shida ya fedha, haitakuwa na maana. Amen. Kuna vitu ambavyo hubebwa kwenye kitabu cha ukoo, mambo ambayo hubebwa au kitabu hiki hubeba nini? Kitabu hiki cha ukoo namba moja kinabeba historia ya dhambi za ukoo. Dhambi za zamani zinaweza kuacha mlango wa laana. Nilisema dhambi yoyote ambayo ilitokea kwenye familia au kabila ambayo haikutubiwa, dhambi yoyote ambayo haikutubiwa huwa inafungua mlango wa laana au hufungua nafasi ya zile roho kutesa familia au kutesa ukoo au kutesa kabila. Ndio maana kuna makabila hayana shukrani, hata ungeyasaidiaje. Kuna makabila yakiokoka yanakuwa asilimia 30, hata ungefanyaje. Kuna kabila ukilipatia fedha ya mwanamke, fedha itafika salama, mwanamke atafika salama. Hiyo ni kabila. Sasa hiyo sio kwamba ni asili, ni laana. Yaani ukikabidhi fedha zitafika salama. Na kuna kabila ukikabidhi fedha na mwanamke, mwanamke atafika salama, fedha zitafika salama. Kuna kabila wao kwa wao hawawezi kushirikiana. Ili wafanikiwe lazima awe na kabila lingine tofauti na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema ameni kama tunaelewana vizuri. Sema ameni kama uko pamoja na mimi. Ndio maana nakwambia sasa tutaendelea. Naendelea vizuri. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 5. Na kabla sijafika mbali kufungua kitabu cha Mwanzo. Hapa Mwanzo kuna wosia wa Yakobo na wanae. Ukisoma stori ya Yakobo anatoa wosia kwa watoto wake, jinsi kila mmoja atapata nini. Kwa kuna wosia wa ukoo pia tutazungumza mbele. Kilizungumzwa nini hapa? Inaonyesha kabisa ni mtumishi wa Mungu Yakobo anatoa wosia kwa watoto wake, anasema hivi: Yakobo akawaita wanaye, Mwanzo 49 mstari wa kwanza, akasema kusanyikeni enyi, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, Msikilizeni Israeli baba yenu. Reubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Pamoja wewe ni mzaliwa wa kwanza, lakini angalia, baba Yakobo anamwambia hautakuwa na ukuu. Lakini chanzo cha kutokuwa na ukuu, kasome Mwanzo 35:22. Alilala na mke wa baba yake, alikipanda kitanda cha baba yake, Reubeni akakosa. Ukisoma pia Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 6, maandiko yanaweka wazi kuna watu wana neema kuishi miaka mingi, lakini wanakufa maskini. Kuna watu wana neema kwenye ukoo wao, anakuambia sisi bibi aliishi miaka 130, kaacha nini? Masepele ndio aliyoacha. Ndio maana kila familia ina neema yake, kila familia ina kitu chake. Lakini sasa kwa nini mimi sitoboi? Nilikwambia Jumapili kuna visima vya neema. Hapa nakuonyesha kitabu cha ukoo kinachoandika mambo ya historia. Dhambi isipotubiwa. Kuna dhambi unazifanya wewe usipozitubia, hizo dhambi zinakuwa mlango wa laana, kupitisha mifumo ya shetani, kutesa familia yako, kutesa kizazi chako, kutesa maisha yako. Ukisoma hiyo Kutoka nasema kupatiliza wana uovu, maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na wapatiliza. Lakini namba mbili, rekodi ya maagano ya kimila. Kitabu cha ukoo hubeba rekodi ya maagano ya mizimu, miungu ya ukoo na matambiko. Hosea 4:12, wamepotoka kwa kumwacha Mungu wao na kufuata uchawi. Rekodi ya maagano ya kimila, mikataba ya kimila. Namba tatu kwenye kitabu cha ukoo, rekodi ya laana na maneno ya wazee. Maneno ya wazazi yana nguvu ya kuunda hatima. Leo kuna watu hawafanikiwi kwenye maisha yao, wana majina ya nickname yenye maana mbaya. Wamekuita jina ambalo wewe ni cha usiku. Wewe umeitwa cha usiku, umeitwa mateso. Kuna mwingine anaitwa hawasafiki na anasumbua mpaka leo. Yaani yeye ni kanisa moja lingine moja lingine, anahama na haki yake anaacha vurugu. Na niliwahi kuwapa siri, anayekupa jina ndiye anayekumiliki. Usikubali mtu ampe mtoto wako jina kama humjui. Anayekupa jina ndiye anayekumiliki. Kwa nini anampa mtoto wako jina? Kwa nini alikupa jina? Siku moja tunaambia mtu mmoja, Mabeo akasema sisi hatuna shida naye, atupe jina letu. Atupe jina letu basi, sisi tunaondoka. Hata maana ya jina lenu la ukoo mnaijua. Kuna majina ya ukoo yamebeba maana ya uzinzi. Kuna majina ya ukoo yamebeba umaskini. Kuna majina ya ukoo yamebeba mateso. Sasa tunamtaka Yesu ni vizuri, sio tatizo. Lakini lazima tujue siri ya kubatilisha kilichopita ili tusimamishe kipya. Utabatilishaje kitu ambacho ukijui, ambacho hujakifahamu chanzo chake ni nini, misingi yake ni nini? Angalia kwenye familia, wewe ndio umeokoka peke yako na unajikokota. Unajikokota kiibada, yani unatafutika, yani unasema hata hapa Yesu nimejitahidi. Yaani wewe mwenyewe unajipigia makofi. Yaani unajipongeza sema kwa kweli hata mimi nimejitahidi. Lakini angalia nani kaokoka. Nilikuwa na maombi jana, nikaa napata ufunuo wa watu fulani. Mmoja nikampigia simu. Sasa Mungu akaniambia kabisa, nilipotoka hapa nilipofika nyumbani nilichelewa kulala kama saa 8 hivi, saa 9. Nilipopumzika Mungu akaniambia huyu asubuhi atakujibu hivi.
Huyu atakujibu hivyo, atakwambia hana uwezo wa kutoa hiyo sadaka. Na sio kama sadaka ni kubwa, ni ndogo. Lakini lengo ni nini? Kuna kitu kilifanyika. Lakini inabidi kwanza yeye mwenyewe akili kwa kilifanyika, alafu Mungu aingilie kati. Mithali 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Maneno ya wazazi walisema. Kuna maneno katika kukua wazazi wanakuwa na hasira. Yaani mimi wewe, yani si nimezaa mbwa, si nimezaa, yale maneno huwa yanaishi. Ndio maana chunga ukiwa na hasira unavyozungumza na watoto wako. Namba 4, rekodi ya viapo vya damu. Hii ni pale ambapo ukoo uliotoa damu kwenye madhabahu. Waebrania 12:24, damu ya Yesu inenao mema kuliko ya Abeli. Kwa nini Yesu? Kwa nini damu ndio Yesu? Yesu ndio alileta damu. Kwa nini damu? Damu ni kifutio kinachofuta. Huwezi kufuta kitu usichokijua. Amen. Huwezi kufuta. Watu wangu wanaangamizwa kwa maarifa. Tafuta maarifa. Asili ulikotokea walifanyaga nini? Mila na desturi za kwenu ni nini? Wanafanyaga nini? Ndio maana kuna wakati unaweza ukasimama vizuri na Bwana na ukahisi kabisa maagano ya ukoo yamekufa, lakini kuna wakati maagano ya ukoo yananyamaza kimya. Hayana haja ya kupambana bidii yako yenyewe na shida na matokeo. Yesu asifiwe. Matokeo utapata kazi, hayana shida na kupata kwa kazi. Utafaulu shule, hayana shida kufaulu kwako shule. Yanakusubiri kwenye kutafuta kazi, yanakutafuta kwenye kupata mshahara, yataleta visa. Hayana shida na wewe kwenda kukopa mkopo. Huwa mapepo yanaga shida, hizi roho hazinaga shida. Utasaini mkopo, mkopo utapewa, si ndio? Utatafuta frame, utaweka kila kitu, mkopo umekopa, maisha yamekaa. Yaani umeshamaliza kuweka kila kitu, wanakuja kuvunja frame usiku wa kesho kuamkia kesho kwenda kufungua frame yako. Unasema sasa kesho ni siku ya kufungua, nimkaribishe na mtumishi wa Bwana aje abariki kwa ofisi kangu, ndio wanakuja kubomoa kwa hizo siku. Tabia ya roho hizi za familia hupenda kuangalia mwisho. Yanajua mwanzoni utayagundua, na yanaweza kaleta kisa tu, akaja mgeni usiende ibada. Yanajua kabisa ibada ya leo huyu akienda tumeisha. Na kaalika hewa kako kama hivi, ndo kabisa, ndo kabisa. Ndo kabisa. Wanakuambia leo ni siku ya kuangalia movie. Leo hapana, tutaenda tu Jumapili. Na wakati mwingine lazima upendo wa kumpenda Bwana unathibitika pale ambapo kunatokea changamoto.
Amina.
Wokovu haupimwi siku jua linawaka. Wokovu unapimwa matope na mafuriko.
Amina.
Utaenda ibada. Sisi tumeanzia ngome ya makimbilio mahali mvua ikinyesha. Kama hapo katikati mnahama mnakaa pembeni huko. Hapo chini katikati mnaacha maji kwanza. Mvua inyesha, ukitoka kwenye mlango maji yanapita kama msururu. Ndio tumeanza hivyo. Tukiacha hapo tulipoanza ngome kwa baba yangu mzazi. Kina mama Victor anajua, kina mama Sikati wanajua. Siku hiyo mvua, baba yangu ndiye alinifundisha mimi kusimamisha mvua kwa ajili ya ibada. Nilirisi hiyo neema kwa baba yangu mzazi. Baba anasimama ananyanyua mikono. Baba, katika jina la Yesu, hii mvua isinyeshe. Angalia turubai limechanika. Ndio tunaingia ibada. Tunasalia kwenye mti. Na Jumapili mnakumbuka, wachinjaji wa mbuzi wanachinja pale. Tunaanza kubishana. Itanyesha, nikasema hainyeshi. Nikamwambia hii itanyesha tukimaliza ibada. Kweli. Ibada ilipomalizika, ngoma ikawaka.
Amen.
Na sio hapo tu jana au wiki iliyopita. Toka tuko kule chini tukishana sasa Mungu, angalia wageni wamekuja, watu wamejaa, tumeweka na viti. Sasa ikianza kunyesha, mabati yenyewe yamekaa hivi, mengine yameinuka hivi, mengine na matope. Rekodi ya mashtaka ya adui. Shetani hutumia historia ya ukoo kama silaha ya kushtaki au ya kukushtaki. Ufunuo 12:10.
Mshtaki wa ndugu zetu, mshtaki wa ndugu zetu. Kwa hiyo ninapokuambia habari ya kitabu cha ukoo, sikufundishi na kuthibitishia. Hata Yesu mwenyewe aliingia kwenye rekodi. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza inaelezea kitabu cha ukoo wa nani atakaye. Yesu yuko mle, kitabu cha ukoo wa Yesu. Hakuna asiyetoka kwenye ukoo. Na angalia hata baadhi ya vitu vilikuwa vina mzigo. Yesu alikutana na mila na desturi zilizokuwa zinakataa. Zinasema kwa mila na desturi hapana. Kwa mila na desturi siku ya Sabato kuponya ni dhambi. Kwa mila na desturi siku hii kuponya kufanya kile ni dhambi. Hasa alipomwambia yule jamaa jitwike godoro lako uende, akasema Bwana, siku ya Sabato tubebe mzigo. Sasa wengi wao wajui. Hata Yesu mwenyewe alikutana hizi mambo. Alikutana na hizi mambo. Alikutana na mambo za sensa za kuhesabiwa. Kwa sababu mpaka Yesu mama yake anaenda, ilikuwa alibidi akahesabiwa upande wa kwao. Alipoenda ndo akapatwa na uchungu huko. Yesu alikutana na mila na desturi. Maandiko yanasema wazi, Yusufu alitaka kumwacha Mariamu. Zamani ulikuwa ukipoteza usichana wako, ukikamatwa umefanya, ulikuwa olewi, unapigwa. Mchungaji, sasa mambo mengine unaleta Yesu amaliza msalabani. Yesu atupa akili. Sasa kama maliza kama tukikemea pepo za mizimu na napiga kelele. Mbona watu wanakufa na umaskini wao? Mbona watu wanateseka? Utakuta ni mtoto wa mchungaji lakini ugonjwa alio nao ukiombewa anaweza akapona, lakini tunateseka hospitalini, peleka hospitalini, peleka upande ule, peleka upande ule. Sasa kuna haja gani ya kuwa na Yesu alafu nakufa na kisukari?
Amina Baba.
Mahali alipowahi kukaa Yesu, mahali alipowahi kuwepo Yesu, magonjwa hayakuwepo. Na kufa kuko kwenye mdomo wako, sawa? Shetani hana uwezo wa kukuua. Mizimu haina uwezo wa kukuua, mdomo wako. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Na jamani, huu ni ugonjwa wangu, utaniua. Sasa kwani usikue? Ulishahalalisha ni ugonjwa wako, ni matatizo yangu, mengine Mungu tu anajua. Nisikilize, kuna wakati Mungu anaweza karuhusu huo ugonjwa upite ili uache kitu fulani, ili umtumikie.
Amina.
Unatumika chini ya viwango. Alaaniwe afanyaye kazi kwa ulegevu, afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Bwana asifiwe. Maana ya malango ya vilinge kwa ufunuo wa kina. Malango ya vilinge ni nini? Ni milango ya kiroho inayosababisha maisha ya mtu kuzunguka katika mzunguko ule ule. Ni milango ya kiroho inayosababisha maisha ya mtu kuzunguka katika mzunguko ule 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 ule. Vilinge ni mzunguko wa kurudia historia. Yaani vilinge ni mzunguko wa kurudia historia. Sawa? Yaani wewe unapokea. Vilinge ni kurithi. Kupokea kwa aliyekutangulia, waliokutangulia. Kwa mfano, babu alishindwa biashara, baba alishindwa biashara. Wewe pia unashindwa. Ndoa za ukoo zinavunjika na yako inakaribia kuvunjika. Ndio maana vilinge. Sio kuna mtu anapiga bimashanaba ekeria masa kwa moto lao, napiga huko. Unapiga wapi? Lazima uwe na maarifa. Unapiga wapi? Unapiga usichokijua. Na usichokijua ndio kinachokuua. Unachokijua haikuui. Kwa mfano, anasema ukishaokoka Yesu amemaliza. Ni kweli Yesu, lakini Yesu alisema, maandiko yanasema vaeni silaha zote, hakuna ushindi wa mezani. Amen. Hakuna ushindi. Umaskini ni roho, utajiri ni roho, magonjwa ni roho. Unaelewa vizuri eh? Kwa kama hutapata maarifa, na siku zote Kiwango unachomjua Mungu na Mungu hujifunua kwa kiwango hicho hicho, asilimia zile zile. Wewe unamjua Mungu asilimia 20, atajifunua kwako kwa asilimia 20. Unapomjua Mungu kwa kina, atajifunua kwa kina. Unapomjua kwa uchache, atajifunua kwa uchache. Ndio maana Mungu anawakataa watu wasiotaka maarifa. Anasema kwa kuwa umekataa maarifa, mimi nami nitakukataa. Anataka watu waelewe. Hosea 4:6, kinachoangamiza watu ni maarifa, kukosa maarifa. Anasema ukikataa maarifa nami nakukataa, sikutaki. Mungu anataka kutumia watu. Ukisoma Danieli anasema siku ambapo ulitia ufahamu wako kuelewa, ndipo siku hiyo ambapo tayari mbingu iliachilia neema kwa ajili ya Danieli. Ndio siku hiyo Mungu anasema kamsaidie mama fulani. Sasa hakai tena kama zuzu duniani, anakaa kama mtu. Yaani kuna watu wanatembea duniani kama vile picha. Amen. Hivi unajua hata kwenda kufanya jambo ni maarifa, ni ufunuo, si ndio? Yaani mtu amekaa siku zote. Ndio maana moja ya siri, nani nikupe siri? Moja ya siri, Mungu mwenyewe anachukia umaskini. Anauchukia kwa sababu gani? Alisema mwenye nacho ataongezewa. Asiyekuwa nacho hata hicho nacho anyang'anywe. Yaani hata kile alicho nacho mnyang'anyeni. Kwa kumtibu maskini sio kumpa. Kumtibu maskini kumnyang'anya alicho nacho ili aliye njaa. Akisha aliye njaa afundishwe hekima na maarifa. Maarifa atakayomfanya anyanyuke. Unafikiri wale wakoma walikuwa wajinga? Nisikilize vizuri hapo mwanangu. Unafikiri wale wakoma walikuwa wajinga? Wale wakoma walisema hivi. Ule uamuzi ulikuwa ni uamuzi wa kiimani. Wakasema tukikaa hapa tutakufa. Tukienda vile vile kule kwa njaa tutakufa. Sasa hapa akasema hivi, kilichopo twende. Wakituua sawa, wakituacha hai sawa. Mungu akasema hili ni jambo ambalo sio la kawaida. Mungu akaweka sasa kishindo maiki kwenye miguu. Wakaanza safari. Nguvu ya kuamua, nguvu ya maamuzi katikati ya changamoto, katikati ya shida, nguvu ya kuamua. Sasa hapa nimechoka kuwa mzigo, nimechoshwa na mizimu ya ukoo, nimechoshwa na mandoto ya kijijini. Sasa maamuzi yangu, ama mvua ama jua, hapa ni maombi, kufunga neno, sadaka. Kisha basi. Wakati mwingine ukisema sadaka watu wanadhani ni hela. Kuna wakati tu kuamua kufunga na kujisurubu ni moja ya sadaka. Kitabu cha Warumi imesema wazi, sura ile ya pili, kasome. Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Ndio ibada yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu tusaidie sana. Mungu hapendi vilaza. Mwambie jirani yako, Mungu hataki vilaza. Mungu hataki vilaza. Yaani kuna watu wanataka wao hawana akili ya kujivusha. Mungu anataka mtu ambaye anakaa anasema nimezaliwa kwenye ukoo wa visima vya neema vilikuwepo, moja mbili, visima vya neema vilikuwepo. Unajua wakati ambao ilifika Isaka anacheza tu na mke wake ndani. Muda wa kupanda yeye anacheka. Mungu akasema hawa hawajui, subiri. Sasa maandiko yanasema njaa ilipokuja, ilikuja njaa mara mbili ya ile ya kipindi cha baba yake, mara mbili ya kipindi cha babu yake. Ngoma ikaanza pale. Maandiko yanasema aliamka. Akasoma Mwanzo sura ya 26. Aliamka akaenda kupanda kipimo hiki, bakuli hili moja. Mwambie jirani yako njaa ijaja. Si unaona wanaocheza kumtafuta Bwana? Si unaona ambao watu wanabembeleza kuja ibada? Likimpata atakuja tu ibada, wala hutamwambia wala hutamkumbusha twende kanisani. Wacha, likimpata atakwambia leo ibada saa ngapi? Namwambia saa fulani. Haijampata. Likimpata atakuja ibada na akili zitakuja za kumtafuta Bwana. Mtu akiwa anakula na shiba hatakuwa na akili ya kumtafuta Bwana. Mtu kabla hajapata hasara kwenye biashara hatakuwa na akili ya kutoa zaka, lakini siku akipata hasara zaka ataleta. Maarifa, ufahamu. Kwa vizazi vinakufa mapema. Unakuta kuanzia babu, shangazi, mjomba, watu wanakufa kufa mapema. Hata wewe unaona ishara za vifo vya mapema. Yaani kuna ugonjwa unakuja, unasema ilianza kama kipele, lakini kipele ikatokea jipu, jipu mguu kavimba. Kuna mtu hata ukikaa ukampanga, ukaongea naye kwa habari ya zinaa, ukamwambia nisikilize, yaani utapoteza, utakufa na ukimwi.
Yaani kuna mtu anaogopa malaria kuliko ukimwi. Sasa unafikiri yeye sio yeye, kwa sababu ya roho ya asili alikotokea inamsukuma ikimsogeza kwenye mauti. Tabia ya shetani huwa haui. Shetani hana nguvu ya kuua. Unajua anachokifanya? Anatengeneza mazingira yatakayokufanya uingie kwenye huo mfumo ili yale mazingira yamalize kazi ya kukuua. Kwa mfano, anaweza akatengeneza mfumo wa safari ambayo iko kinyume. Ukasafiri na unasikia moyo unakukataza usisafiri. Wewe ukapanda gari ukaondoka, lakini ukapata ajali ukafa. Na ulipata ishara ndani usiende. Lakini wewe kwa sababu ya kufuata, unafuata nini? Segere, ngoma. Unafuata nini? Mdumange. Unafuata nini? Haueleweki, haueleweki. Umepanda kwenye gari, umeenda kwenye sherehe, sherehe za wapagani. Na wewe unajua kabisa aliyeokoka haendi kwenye sherehe. Aliyeokoka ashiriki mila, aliyeokoka aombei makaburi. Sisi hatuna ibada za kuombea makaburi. Hatuna ibada hizo, tuna ibada za Kristo tu, za kumjua Kristo. Ndio maana watu hawajaelewa, hatusimami kwenye dini, tunasimama na Kristo. Yaani hizi roho za ukoo zinapata nafasi kwa sababu Wakristo hawataki maarifa ya kumjua Mungu, wanataka kuombewa. Wapendwa, mtaombewa mpaka na mavi ya mbwa watawawekea kwenye keki, wanasema za upako, lakini sio za upako. Wanaondoa upako wa neema, mnapewa vitu visivyofaa. Kwa wako wa Kristo mtakunywa mpaka mikojo ya watumishi. Bado wanasema ni maji ya upako. Vile kipindi tuwe na maarifa kutafuta tulikotokea kuna neema gani, tulikotokea kuna mambo gani. Wewe kwa kinywa chako ukishatambua unasema, Baba, katika jina la Yesu nina agano na wewe la kukutumikia, nina agano na wewe la kuishi maisha matakatifu. Wewe pepo wa ukoo utatesa tena ukoo, nimekugundua unatokea hapa. Sasa wewe mwenyewe imani yako wenyewe unajua Mathayo 7:7 mpaka leo. Unajua Yohana 3:17 kwa maana jinsi hapo nataka upambane na mizimu ya ukoo. Biblia kwako mna uadui. Kitoka kazini Yesu, kutoka kazini Musa, kutoka kazini wewe unasema nimechoka nitasoma kesho, naiweka pembeni. Unapoiweka pembeni Biblia inasema naweka pembeni. Na Mungu anasema na mimi nakuweka pembeni. Hutaki msongamano naye na mbinguni. Mungu naye hataki. Anataka watu wanaojibidisha. Kwa mtu anasema na wapenda wanipendao. Warumi ukisoma kitabu Mithali 8:17, na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii. Mungu anataka bidii, hataki wavivu. Ewe mvivu amka, acha uvivu. Wewe mvivu acha uvivu. Maandiko yanasema jifunze kwa chungu. Chungu sio mvivu, mchwa sio mvivu. Kibomoa kichuguu leo, kiamka baadaye asubuhi kichuguu kimejengwa. Hawalali. Wewe unalala. Una Mathayo 7:7, unataka kubomoa mizimu ya ukoo. Pawa yako ndogo kila siku, malaya wa kiroho, kanisa fulani kanisa. Sasa hivi ukiwa na baba wa kiroho, sikiliza kwa baba wa kiroho. Tulia kwa baba yako wa kiroho vizuri. Angalia huyo baba wa kiroho naye, angalia ana kitu cha kukuvusha, usifosi. Kwa sababu ni famous, anafahamika kila eneo, anajulikana. Anaweza akawa wa kawaida lakini ndani yake na Mungu anaanzaga na wa kawaida. Unajua sisi wachungaji tunaanzaga kama vile hatunaga kitu, tunaanzaga wa kawaida. Ndio maana lakini mwisho wa siku tunasema ise, mwacheni tu. Kwa kweli Bwana mwacheni, Bwana ambariki alikotokea, lakini alikanyagwa kanyagwa kwanza. Hakuna heshima bila kukanyagwa. Lazima wakanyagwe kwanza ndio upate heshima. Na anayekwepa kukanyagwa hawezi kupewa heshima. Anayekataa kudharaulika hawezi pata heshima. Kwa kuna majira yanataka kwanza ujue uko kwenye kipindi gani na majira gani. Hekima majira na ufahamu. Tukifika nitakufundisha mwanangu. Kuna majira akifika hawezi kuyazuia. Lazima dharau ipite, udharaulike, ung'ongwe, utemwe mate, kwa sababu ni majira. Hata mbegu inasema inapopandwa lazima ioze. Hawezi, ili iweze kuzaa maelfu ya mbegu zingine, lazima mbegu hiyo moja ioze. Uje kupanda harage punje moja ukapata moja. Lakini mchakato wa kwenye ardhi, joto, nyevunyevu, maji, mvua, mpaka oksijeni iende, ngoma ianze kwa mwanga wa jua inakuja kutokeza. Na Zote mbegu haianzagi matawi, mbegu inaanza mizizi. Fuatilia vizuri waliosoma biology. Inaanzaga mizizi. Kwa nini inaanza mizizi? Mungu anaanzaga kwanza msingi.
Amina.
Ukilishindwa darasa la Mungu la msingi umefeli. Kwa hapa naongelea habari ya mizigo inayokusumbua na ndoto ambazo zinakutesa na hujazitafutia ufumbuzi. Wewe unaamka tu mkoba, unaamka tu begi, unaamka tu kazi, lakini zinaendelea kuku, mara wote babu, mara wote mjomba, mara wote makaburi, mara wote sherehe, mara wote unakula, mara wote sweet. Hizi lazima uziambie hivi, sikiliza, lazima ukae chini tafakari level yako ya kiroho. Hakuna mwenye level ya kiroho aliyekaa vizuri na Bwana, aliye na wokovu uliothabiti, anayesoma neno na kufunga na kuomba akaota anakimbizwa.
Amina.
Basi wakanikimbiza mchungaji, wewe wakanikimbiza, wakanikimbiza, wamekukimbiza, umekuwa panzi. Ni lazima ujiulize, kwa nini wanakukimbiza wakati unasali ngome ya makimbilio, wakati umeokoka, kwa nini wanakukimbiza? Unajua wachawi waogopi kwa sababu babako anapiga, tulia, piga, kemea, vunja. Na wewe lazima upige humo humo, pita humo humo. Baba anasema tupige, na mimi nakupiga. Piga. Afu tembea kwenye njia ya utakatifu. Sio natufanya hapo natupigia pepo baba baba, afu kitoka hapo ni kambea kamtaani.
Amina.
Mizimu nasema tumeshampata. Hapa ndo penyewe tunamaliza naye huyu. Unatoa sadaka, unatoa zaka, unainama, unainamisha kichwa kama mjusi alikatwa. Unashangaa ukitoka ibada unasema mimi naenda tu, sitaki maneno mengi na yule mchungaji ataanza kuniropa. Mimi nakwambia ukweli, sikuropokei, nakunyoshea. Nakwambia acha, acha. Nyooka, nyooka. Hatukai kwenye wokovu na wanafiki. Tunakaa na watu wanamtafuta Kristo, sema amen. Kwa lazima ufuatilie Mhubiri 1:9, kile kilicho kuwako ndicho kitakachokuwako tena. Ukiona hizi ishara, jua hii ni picha ya viringe. Kilichotoka kwa babu yako, kilichomshinda baba yako, kikamshinda mama yako, kikashinda shangazi, kikashinda mjomba. Wewe angalia tatizo la kutokuolewa liko wapi? Tatizo la kutokuoa liko wapi? Angalia tatizo la kupenda mademu liko wapi? Tatizo la kusali nusu nusu liko wapi? Upande wa baba au wa mama? Ukishagundua, acha. Kuna mwingine anasali hapa, anasikia yo yo, anazisikiliza akiwa nyumbani, anasema hii ni ya kawaida, tunasema yo yo. Kuna nyimbo unazisikiliza zina motivate zinaa na uasherati, lakini wewe haujui, unaona kawaida. Lakini tunapokuambia kwamba vilinge vinafanya kazi kwa siri, pasipo kujua. Amen. Malango ya vilinge yanafanya kazi ipi? Malango haya huweka sheria ya kiroho kama program inayokimbia ndani ya familia. Huweka malango haya ya vilinge yanafanya kazi gani? Malango haya ya vilinge ya kiroho huweka program, yani maana yake huweka sheria ya kiroho kama program inayokimbia ndani ya familia. Na mara nyingi maisha ya mtu anakuwa kama anajaribu kuvuka, lakini anavutwa kurudi nyuma. Ukiona unajitahidi sana, ndio mchungaji, nimeshajitahidi mchungaji, yani hapo nimeshakata tamaa. Sikiliza, jua kabisa lango la kilinge la ukoo likotokea. Wewe unaenda mbele na kuvuta nyuma, unaenda mbele na kuvuta nyuma. Wewe angalia roho ya utasa ilianza wapi? Ilianza kwa Ibrahim, ilianza kwa babu. Babu Sara azai, si ndio? Baada ya hapo kutoka Sara wakaja kina nani? Akaja Isaka, si ndio? Rebeka akafanyaje? Hazai. Alipozaa akazaa watoto wawili, Esau na maana uzazi ulikuwa mdogo. Akatoka hapo watoto wa Yakobo, Yakobo ikawaje? Akazaa wake wawili, akaoa wake wawili, akamwoa nani? Akamwoa, akaja alimoa Raheli na Lea. Haya ikawaje? Wakachelewa kuzaa. Roho inatembea. Kwa angalia, Isaka akapigwa jeki, yeye alikoswakoswa. Yeye alipata moja ya mfumo mmoja tu, mfumo wa kuchelewa kuzaa. Lakini mfumo wa kuzaa na mjakazi kama babu yake, baba yake ulimkwepa, ukaja kwa mjukuu. Sasa babu kazaa na mjakazi mmoja, mjukuu akazaa na wajakazi wangapi? Zilipa na nani? Mnaojua maandiko, Zilipa na nani? Na Bilha. Mjakazi wa Lea akazaa na Yakobo.
Mjakazi wa Raheli akazaa. Unajua mchungaji, haya mambo mengine Yesu mwenyewe anataka watu wenye akili. Anasema duniani mnayo ziki, lakini jipeni. Manake haina maana kwamba tutapita kwenye ziki, tutapita kwenye ziki, lakini tukiwa na akili hatutakwamia kwenye ziki. Tutatoka kwenye ziki, tutaiona neema ya Bwana. Lakini kwa watu peke yao wenye neema na wenye akili ya kutafuta uso wa Bwana. Kwa hiyo kila siku naenda ibada, lazima uwe na akili. Ukienda ibada unapataga nini? Alafu komaa hapo hapo. Komaa hapo. Yaani unapotoka nyumbani, prepare your mind. Andaa akili yako. Weka akili yako sawa kwa ajili ya kupokea, kwa ajili ya kuhudumiwa na Roho Mtakatifu. Sio unakuja kama ratiba. Ukija kama ratiba waogopi. Wale watu wanaogopa. Ndio maana wenzako akiambiwa vua nguo wanavua nguo. Kwani juzi si treni mchungaji mmoja amewanyoa sehemu za siri washirika wote nywele, anawanyolea madhabahu. Kwani Waafrika sisi tumekuwaga wajinga sana? Ulifika wakati tunashindwa kuelewa. Hii ni kwa sababu ya uchache wa neno la Mungu. Watu wanajazana kwenye makanisa hawamjui Yesu. Wanajazana kwa ajili ya mtu. Unamfuata mtu kwani amekuwa ndio Mungu? Fuate Yesu. Fuate Kristo, usifuate mtu. Yesu Kristo. Ndio maana kesho nakwambia mimi sina mbingu. Mimi nakuongoza Kristo wa kweli, umfuate na umwelekeze vizuri. Ukae kwenye njia halisi. Amen. Unafuata ukoo wa mtu. Na ujinga. Fuata wewe kweli ni baba yako wa kiroho, msikilize vizuri. Fuata anachokuambia kilicho cha neema Bwana. Haina mwisho mwingine ukimwambia habari ya vilingi vyo hana habari kabisa, hana habari. Kwa anajaribu, kuna mtu anajaribu kufanikiwa, lakini kuna upotevu, anapoteza fedha. Fedha anapata lakini hakuna anachofanya. Anajaribu kuoa kuolewa lakini kuna kuvunjika. Nafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hata yeye kashakata kabila la babake mapema. Alikataa. Kuna mtu anapenda kabila kama anavyopenda chakula, anapenda ubwabwa. Yaani ukitaja kabila lake anaamka anasema, "Hey, unasema kabila langu wewe, unajua yaliyofanyika kwenye kabila." Yaani wewe usipambane na kabila, wewe tafuta neema ya Bwana, tafuta wokovu, pambania wokovu. Achana na makabila, makabila na shida. Kuna mtu anakuja na kibonge la kiburi, anatakiwa mchungaji amtengeneze kiburi kitoke. Ni kazi. Tuanze kumwambia Bwana, angalia kijana fulani ana kiburi. Ori mashandara bakoli, Baba saidia, okoa. Alafu akishapata neema ya kiburi kikatoka, akapata na kamchumba akaoa, mchungaji amekuwa ndala. Amen. Kuna watu hawajui tofauti ya ukoo na familia na kabila, si ndio? Nataka niishie hapo. Tukipata neema nitakufundisha aina tisa za mili. Nataka nielezee haya mambo matatu tofauti ya kabila, ukoo na familia. Alafu baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tofauti ya ukoo, familia, kabila na kabila. Tofauti. Hapa ndio wengi wanachanganyikiwa. Sasa mimi nasema, watu wanasema ukoo, wao wanasema kabila. Wanasema sasa wapi? Nisikilize. Ukoo ni mfumo wa vizazi vinavyotokana na damu moja. Sawa? Ukoo ni mfumo wa vizazi vinavyotokana na damu moja. Kwa Kiingereza inaitwa nini? Clan, si ndio? Ni ukoo, si ndio? Maana mimi ni darasa la kwanza. Kuna nuclear family, extended family, swali na nini, sio? Kwenye civics. Nakumbuka kidogo. Nilikimbia umande. Bwana Yesu asante sana. Kwa hiyo ukoo huleta roho za mababu na laana za kizazi na urithi wa dhambi. Ukoo ndio huleta laana za mababu. Unaposikia nakataa roho za mababu, ujue zimetoka kwenye ukoo. Ukoo wangu mimi nimetoka kwenye ukoo wa Sinduije. Sinduije ni babu. Sawa? Sinduije nani? Babu. Alafu unaambia babu yako alikimbia. Mfano unapata swali, babu yako alikimbia kwa sababu aliua. Unacheka, hey, babu alikuwa noma, babu aliua, aliua. Damu kumbe ilimwagika, laana ikapita. Siku moja tunaombea mtu. Wapepo unajua yaogopi uinjilisti wala uchungaji. Hizi laana haziogopi cheo. Zinaogopa mtu ambaye yuko very active kwenye ufahamu, anayejua anachokifanya. Sasa siku moja tunaombea mtoto wa international preacher, mhubiri wa kimataifa. Yaani kaka anapiga kikao kwenye madhabahu.
Mimi hapa natoka siko sawa. Lakini mke wake mimba zinatoka. Zikifika miezi mitatu minne zinatoka, mitano zinatoka. Sasa unajua kanisa liko na sali, hawaamini amini kama hivi unaweza. Hatuamini mambo ya deliverance, mambo ya deliverance, haya mambo ya Yesu. Hizi ni injili za kipepo, injili za kijinga. Lakini angalia unavyoteseka, unavyoteseka. Nilipokuwa sasa, huyu dada alikuja kumtembelea dada yangu pale. Siku alipokuja tena nakutana naye huko, siku nakutana naye ameharibu mimba mapacha. Walikuwa na miezi. Nakutana naye. Dada namtambulisha, huyu ni mdogo wangu, ni mtumishi wa Bwana. Anasema yeye amina, na mimi mume wangu ni mwinjilisti, yupo kanisa fulani, kanisa kubwa. Nikasema okay. Dada akamshauri akamwambia hivi, msikilize huyo, mshirikishe. Hii mimba ngapi? Ya 4, uzao wa 4, anazalia chini. Sasa tunazungumza, nikamwambia nione siku fulani. Mimi nikaingia maombi ya siku hizi tatu kavu, na nikamwambia tu kwa hekima, siku ya tatu beba sadaka unayoiona. Sisi watumishi wa kweli hatutajaji viwango vya sadaka, lakini sadaka inasimama kama ibada. Hapana ibada isiyokuwa na sadaka. Nikwambie tu ukweli, hata waliokuloga walifanya ibada, hata mizimu inayokusumbua ilifanya ibada, akatoa sadaka kubwa kubwa. Sasa wengi wauni wanakutajia, ukija uje na milioni 5, uje na milioni 2. Sisi hatukwambii kwa moyo wa kupenda, hata ungekuja na buku, sisi tunakuombea, si moyo wako wa kupenda. Anayeponya si mchungaji, ni Bwana. Sasa nikamwambia nenda. Siku ya tatu nimemaliza. Kumbuka siku ya tatu kwa siku ya Ijumaa. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Ijumaa kaja kanikuta niko shuleni kwangu kule, niko nafundisha. Tukamaliza, nikazungumza naye. Naipokea sadaka. Pepo zinasema wewe kama nani? Wewe kama nani? Nikasema mimi kama mtumishi wa Bwana, mbingu zimeniamini. Akasema namjua huyu. Huyu shida sio yeye. Shida ni mume wake. Na mume wake hajui baba yake, huyu baba mkwe wake huyu. Walifanyaje? Yeye na mdogo wake waligombana. Na kwa mila ya Kihaya kule kwao Kagera. Akasema mila, akaambiwa alete kondoo, akagoma kuleta kondoo. Mdogo mkubwa mtu, mdogo mtu kamkosea mdogo mkubwa mtu. Yaani mfano mimi na mdogo. Mkubwa mtu akamwambia mdogo mtu, lete kondoo dume. Ukileta kondoo nitakusamehe, lakini usipoleta uzao wako utazalia chini. Sasa kuna mtu mmoja tukizunguka kumfundisha habari ya hili mifumo ya ukoo, anasema ni waongo. Na kuambia vitu unavyovijua. Hata mimi leo kunisikiliza na kunifuatilia na kukaa ni kwa sababu na mimi nilishughulika na mifumo. Ulikuwa ukihubiri unatoka mweupe, umehubiri umemaliza. Yaani ukimaliza ibada watu wanakupa buku. Ubarikiwe mtumishi wa Bwana, unapewa jelo, unapewa 700. Siku moja ambapo nilikuja kutiwa hasira, nilikuwa na safari ya kwenda Tanga. Tulikuwa kwa chini, kwa kule chini, kule chini kwa dada yangu, huduma inaanza. Siku hiyo tukafanya maombi ya kufunga. Ai, tulifunga tatu kavu. Siku ya kuhitimisha nikaambia watu bebeni sadaka za kukunya nini? Usiku wa jioni yake, siku hiyo jioni yake nilikuwa nasafiri, naondoka Tanga. Watu wakabeba mabahasha, wakaletea huko 300, 400. Ninaongea niko madhabahuni, 300, 400, 700. Watu wasema, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu nao. Asante kwa kumaliza mfungo. Hapo tumeshapiga tatu kavu. Tatu kavu. Sasa unajua labda neema ya Bwana, huenda hata ile sadaka, huenda hata mashemasi wanasema imepatikana nyingi wakusaidie katika safari ya utumishi wa Tanga. Kwa nini kilichokuja kwa shilingi haikuzidi fedha zaidi ya shilingi 13,000. Niko madhabahuni. Na mimi nashukuru Bwana, sitegemeagi sadaka ya mtu. Sitegemeagi kupewa ndio niende kwenye safari. Nilikuwa nimejiandaa na nauli tayari katika unao, nikapanda gari la usiku kwenda Tanga. Nikafika alfajiri. Pale gari la usiku. Fika alfajiri naenda kumwambia Bwana ni mwema. Lakini ndipo siku Bwana aliponiambia, shida sio wewe. Ndio maana unaweza kukuta unahubiri, unafundisha, unaombea, lakini hakuna anayetoa hata mia. Unadhani kwamba hawakuelewi, wanakuelewa tena wanabarikiwa sana. Lakini ile roho za ulikotokea zinasema wewe ni wabuku tu.
Au unasaidia watu wanatoka wanatoboa, unasikia mfano uliyemsaidia na kampuni, mfano uliyemsaidia na maisha, mfano unamsaidia ametoboa, unaenda kwenye ofisi yake unamwambia nani amekuja? Nakwambia ni fulani, mwambie aje siku nyingine. I'm so busy today, mwambie another day. Unaanza kunung'unika. Shida sio wewe, roho. Sasa huyu dada nikamwambia nenda kamwambie mume wako aje, na kama mume wako atakuja basi mwambie hivi, akupe historia ya baba yake mzazi na baba yake mdogo aligombania nini. Yule dada tukaomba pale, akawa amefunguliwa, akaenda. Alipoenda, aliporudi akaniambia hivi, historia iko 1, 2, 3, 4. Ndio akaeleza jinsi ilivyokuwa mpaka baba yake, baba mkwe wake alivyoshindwa kutoa ile kondoo. Kwa akaweka kizuizi cha uzao. Hivi ninavyokuambia labda alikuwa na watoto hata watano sita. Kwa sababu mara mwisho aliondoka na mtoto wa kike alikuwa anaitwa Miracle. Wakahamia Mwanza. Sasa mpendo katika Bwana, tunapozungumza familia ni nyumba moja inayojumuisha tabia, maamuzi na desturi. Sasa ulikuwa unaomba kuhusu laana za kizazi na urithi. Ilikuwa zinatokea wapi? Urithi wa dhambi. Kurithi kunatokea kwa babu. Sawa? Kurithi kunatokea kwa nani? Laana za kizazi kunatokea kwa nani? Ulikuwa unajua hicho? Uli mashaka napiga hizo roho na ng'o. Kunaposema kurithi laana, kurithi dhambi, urithi wa dhambi fulani kutokea kwenye chimbuko. Na chimbuko ni nini? Ni ukoo. Amen. Ujue kuna mtu ni msafi kupitiliza. Yaani ukikalia sofa lake ukitoka tu unafagia. Anaanza kufuta futa, wewe alijiambia hapa kwenye sofa, hoja tufute hapa, hoja tufute hapa. Ah, huyu ni mchafu maana alikuwa anatoa smell hapa na harufu harufu. Anatafuta na air fresh anapuliza chumba chake. Kuna mtu tabia ya umbea, tabia urithi wa tabia ya umbea angalia kutokea. Kuna kabila ukilizungumzia kwa habari ya umbea, unasema mimi haina shida. Kwa hiyo ukikaa nao unakaa unasema yaani wewe utajibu kuchangia. Maana ukichangia umejichoma. Ukichangia umefanyaje? Umeisha. Yaani hapo umemaliza kesi. Shida sio yeye wala sio familia, ukoo alikotokea. Amen. Mimi silipendi kabila langu, nalichukia. Na mara nyingi ashukuriwe Bwana, hawajawahi kujua kama ni kabila hili. Yaani nikienda sehemu yoyote, yaani Yesu alinibadilisha mpaka sura. Yaani siku moja nimefika mahali nikaambia mtu assume mimi ni kabila gani, aliteseka ndani ya mtu sana. Na nikamwambia sikwambii. Lakini ikapita siku alipokuja kujua mimi ni kabila fulani, alishangaa. Mimi nilifika kipindi kaniangalia kabila upande wa mama, nikajua tabia zao. Upande wa baba nikasema sasa mimi kuanzia leo mimi ni Mwebrania. Mimi ni Mwebrania. Alikataa ile kabila. Nikaanza kupigana zile roho kuanzia kwenye damu. Nikasema wewe roho nakukataa, wewe roho nakukataa, wewe roho nakukataa, na ninahama kwenye ulimwengu wa roho, kwenye tabia natoka, nachomoka. Tungekuwa tuna tabia ya kabila langu tusingefika hapa wanangu, tusingetoboa, tusingekuwa na uwazi, tusingekuwa na vyombo, kwa sababu kabila ilikuwa na roho ya namna hii. Ni wachache waliokulia mjini ambao hizo roho hawana, na waliopona ni wale ambao walipata neema kuzaliwa na baba mwingine mama. Lakini kabila hili hili, mama huyo huyo, baba huyo huyo, ni pagumu. Mama sasa anajua. Somo hiyo ananiambia ni kabila hili lina mfumo dume. Ni kweli kabisa. Yaani wenyewe alitaka alikoseaji. Yaani wao wako juu tu tunaweza. Yaani wao hawakosolewi. Sema amen. Kama unalipenda kabila lako pole, mwambie jirani yako kama unalipenda kabila lako pole. Mwambie kana kabila lako mwenyewe. Kuna mtu anavimba anasema mimi ni Mnyaturu, mimi ni Mnyaramba, mimi ni Muha, mimi sijui ni nani. Anavimba tuna kabila. Mimi sijui ni Msubi, mimi sijui ni nani. Anavimba na kabila lako. Beba na mkaburi wa kabila lako. Beba nalo, tembea nalo. Kuna makabila ni makaburi na makabila si moja. Kuna vitu lazima vikatae. Mpaka mtu akikuona anasema mimi sio Ukimtajia anasema tunakataa, tunakataa. Wewe sio amen, ndio mimi nilitokea kule. Yeye kuna mambo Kiswahili akijanyoka, akijanyoka. Sasa mimi Yesu nanyosha, nanyosha, nanyosha kwa jina la Yesu, nanyosha kwa jina la Yesu, nanyosha, nanyosha, nyosha. Kikuta kina Musa wanatama makabila. Hey, kabila yetu ni kubwa, ndio la kwanza. Na inakusaidia nini? Wewe ambia ukoo tu. Toka kwenye kabila, toka kwenye kabila la Yesu peke yake. Yaani wewe kabila lako liwe wokovu, kabila lako iwe imani, kabila lako iwe Biblia, kabila lako iwe maombi, kabila lako iwe kufunga. Basi. Kabla jitu limevimba. Sema amen. Mimi naongea mwanangu na kitu kikaa. Siku ile ukuta hapo sema, nasema mtu gani kasema anasema na nikachokonoa hapo hapo. Nikatekaza pembeni, acha moto wake pale. Lakini nikwambie kitu moja, yaani unapofika sehemu shetani anamuogopa mtu mwenye ufahamu. Kwa familia ni nyumba moja inayojumuisha tabia, maamuzi na desturi. Tabia zinatoka kwenye familia. Amen. Maamuzi, tabia, hata akili kwenye familia. Amen. Amen. Desturi kwenye nini? Kwa familia huleta migogoro ya nyumbani, mikataba ya kifamilia, roho za ndani ya nyumba, kuachika na vitu fulani havitoki kwa babu, vinatoka kwenye familia. Amen. Unaelewa vizuri? Unapoomba unaelewa vizuri Mama Boni unaombaje? Sasa mtu unapoomba kwa habari ya tabia, jua ni kwenye familia. Unapoombea dhambi, urithi wa dhambi, sawa? Urithi wa mifumo fulani, labda uchawi, sawa? Kupenda ushirikina, umeelewa vizuri? Kwa babu, sawa? Na watu wanaoteseka sana kwenye wokovu, kudondoka, kurudi nyuma, ni watu ambao limetokea kwenye asili ya madhabahu. Kama kweli kuna mtu ni mganga wa kienyeji, be careful sana, lazima upambane, kwa sababu yule mtu ameleta madhabahu ya kigeni nyumbani, na ile madhabahu kazi yake huwa ni kuua cha kiroho kinachoinuka. Na ukifuatia watu ambao wamezaliwa kwenye familia ambazo kuna madhabahu za kiganga na ushirikina, madhabahu ya kiganga na kichawi, huwa ni watu wanaosimama kiroho wiki moja au mwezi baada ya mwezi wanaanguka. Yaani ukiona mama tu na tabia za uganga, uganga kwenda kwa ushirikina, ushirikina wa chawi chawi, kwenda kwa waganga waganga wenyewe, kishaona jua kabisa kuna madhabahu ya kigeni iliyoingia nyumbani kwenu. Na hiyo madhabahu kazi yake ni kupinga wewe kusimama kiroho. Kwa lazima upingane na ile madhabahu. Na ili uweze kupingana, haina maana umdharau mzazi. Anza kuisemesha ile madhabahu mapema kwamba mimi sio mwenzako, na utang'oka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yoshua 24:15, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Inaonyesha nyumba ina mfumo wake. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia, sio mimi na ukoo, mimi na nyumba. Kwa unaweza ukajitoa kwenye mifumo ya ukoo na ukaikomboa familia, ukawa uko safe. Amen. Kabila ni utambulisho mpya unaohusisha mila, miungu ya asili, madhabahu za kijamii, utamaduni wa kimila. Kwa mara nyingi utambulisho, identity yako inatoka kwenye kabila. Amen. Kabila ni utambulisho mpana unaohusisha mila, miungu ya asili. Mungu anayeabudiwa anaanzia kwenye kabila. Ndio maana kila kabila ina desturi zake, sio? Ina mila zake. Amen. Ngoma ya Kihara huwezi kukutana sana ngoma ya Tanga. Si ndio? Eh. Wewe soma ngoma ya Kiha sana ngoma ya Singida. Tofauti. Naelewa vizuri eh? Kuna kabila ukifuatilia vizuri kiundani huwa hawawezi kudumu na mwanaume huyu. Kudumu na mwanaume huyu. Shida sio ukoo wala familia, ni kabila. Kwa unapozungumzia vilingi vya ukoo, tunazungumzia mifumo hapa. Viko aina 9 Jumapili tutakuwa na kazi ya kung'oa hiyo mifumo 9. Tutaanza mfumo wa kwanza kama Jumapili iliyopita, mfumo wa kwanza mpaka wa mwisho wa 9 hapa. Amen. Na usipokuwa na ufahamu huu ni rahisi kuteseka. Kwa tunapozungumzia kabila ni utambulisho mpana unaohusisha mila, miungu ya asili, madhabahu za kijamii, utamaduni wa kimila. Waamuzi 6:25, bomoeni madhabahu ya Baali ya baba yako. Kisoma maandiko, Mungu anasema kwa habari ya kabila. Mungu alikuwa akiangalia, ndio maana alitenga kabila la Lawi, sio ukoo wa Lawi, kabila. Kwamba ukitaka mtumishi kaangalie, kuna makabila hafai kuwa watumishi mpaka atokee mtu mmoja atubie uovu wa kabila, atubie uovu wa familia, atubie uovu wa ukoo, atubie uovu wake binafsi. Amen. Yeye kuna mwanamke yeye asili yake ni mdomo. Amekosea hajakosea, hapo ni mtasemana. Hanyamazi. Yaani hanyamazi hata kama kakosea, hanyamazi. Unaweza kupiga mpaka uwe. Wala usipate shida. Kabila. Amen. Sasa kama mama yake mwenyewe, baba yako alipokuwa amelewa, mama yako alimlamba viboko baba yako. Wewe unadhani mtoto anayezaliwa ni wa aina gani? Mimi nafundisha vitu vigumu hapa. Umeelewa vizuri? Sasa kuna mtu ulevi. Kuna mtu kulewa tu. Ulikuwa mgongoni na unapewa kidogo unaramba. Ukiwa huko mgongoni, sawa? Hau kama usiwe mlevi. Utakuwa mlevi. Na kizazi chako nakuwa walevi. Wanaokuja walevi. Bwana anasema siku moja nilikuwa nazungumza tukiwa kule chini. Naenda kumalizia, nimemaliza. Mimi nimemaliza hapo. Ukienda andika aina 9 za malango ya vilingi. Tutaanzia hapo Jumapili. Kuna malango 9. Hao usipojua kujitoa Rafaeli, utakuwa unatafuta. Siku moja mzee anakaa na kijana wake anasema, wewe kijana mpumbavu wewe, mimi nimezaa simba, wewe mwanangu ni simba. Ndio kijana wa kiume peke yake, wewe ndio mwanangu. Unakuwaje na kama mwanamke kamoja? Una ujinga mjinga. Sijazaa wajinga mimi. Wewe ni simba wangu, lazima uwe na mwanamke mwingine. Nateseka teseka nini? Baba anamwambia mtoto wake wa kiume, acha ujinga. Ona Yesu anapandikiza nini bwana? Yesu tusaidie sana. Fanya namna hii, fanya namna hii. Fanya namna hii. Hapo tutafanya maombi ya kupasha kidogo. Kwa hiyo tukutane Jumapili, tutakuwa na maombi wala msianza hapa. Tutang'oa mpaka viti vya enzi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa kuna mifumo mingine ambayo ukifuatilia kiundani sio rahisi. Ina mifano mingi, mimi sinaombea wengi. Nakutana na mifano mingi na vitu vinavyotesa watu. Vitu vingine wewe una hatia vinavyokutesa. Vinavyokutesa wewe, sawa? Ni wale waliotangulia, sio hujavifanya wewe. Sasa wewe nao ulipoingia kwenye wokovu ukawa vuguvugu. Yaani mpaka leo na vifungu viwili kichwani. Mpaka leo na vifungu vitatu kichwani. Mpaka leo Biblia tukisema tangu tumeanza Jumatatu mpaka leo Ijumaa, walioshika Biblia kuisoma, yaani umeshaipiga buti kule. Sasa mpaka huu mlio unakula samaki, unakula kuku, una Biblia. Lakini ukiona miguu ya kuku unakula. Biblia huna. Rudisha urafiki wako na Biblia. Unajua Yesu ana nguvu. Yesu ana uwezo kwenda ulikozaliwa akabomoa kila kitu. Lakini inataka umconvince, mshawishi kwa kuanza upya. Mshawishi kwa kusimama. Mshawishi kwa kupambana. Pesa isikufanye ukashindwa kununua Biblia. Mtu anaangalia, yani 30,000 yote ninunue Biblia. Tanunua mwezi ujao.
Mwaka unaenda, tanua mwezi ujao. Tangu umeokoka umebatizwa Yesu mpaka leo. Biblia unayo? Kwa nini hujasahau kuvaa viatu mwanangu? Angel, you are a teacher by professional. Don't have a Bible. Naishi. Rafaeli, sijui kama Kefa na Biblia. Mpaka akunyoe hicho kiduku. Kunyoa kibwenzi hicho utasema lika da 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 da. Yaani siku hata kunena kama hujui utasema baba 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 baba. Oh. Nasema hey, leo ameshukiwa na roho wa Bwana. Unajua kuna mtu akinena lazima unaanza kujiuliza, sema sasa huyu amesibiwa na kitu kile kimemsibu. Yaani sio kimemsibu, yaani tayari. Yaani hapo alishamnyoa, alishampiga za chembe. Lakini ukiwa na Biblia, kuna watu wengine wazisoma na waziweka wenye inakuwa ni mto chini ya mto. Anasema ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana. Akimaliza chini ya mto Bwana, wala hajaisoma, ameiweka Biblia yake chini ya mto, hajasoma. Kwa hiyo anataka asomewe na shetani, atakusomea. Wachawi watakusomea na watakusomesha kwa lazima. Wakikuangia utaisoma, wakikupigia biashara yako utaisoma hiyo Biblia. Hautaiacha, hautaificha, hautaiweka chini ya mto, utaifungua na utaisoma. Mizimu ya ukoo haitakuacha kama hujabadilisha style ya maisha. Change your behavior, change your situation, change your lifestyle today. Ujulikane wewe ni wa Bwana, ujulikane ni moto, sio vuguvugu. Simama kwa miguu yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, nimelisikia neno lako. Katika kila nilichokisikia kuna mahali pananihusu, nami nahitaji neema yako, nami nahitaji msaada wako katika yote. Bwana, ni aibu sana mpaka leo sina Biblia, ni aibu sana mpaka leo sisomi neno. Nimekuwa na Biblia kama pambo. Ee Bwana, ninaomba rehema. Yako mambo yametokea kwenye ukoo, yako mambo yametokea kwenye familia, yako mambo yametokea kwenye maisha yangu. Nikiyatazama ni uwepo wa malango ya vilinge vya ukoo, uwepo wa malango ya ukoo, ni uwepo wa malango ya ukoo. Yako mambo yaliyoandikwa katika kitabu cha ukoo nilikotoka. Taja jina la ukoo, taja jina la ukoo mara saba. Taja mara ya kwanza, taja mara ya pili, taja mara ya tatu, taja mara ya nne, taja mara ya tano, taja mara ya sita. Hicho kitabu cha ukoo, sema ninajifuta, sema najiondoa, sema najifuta, sema najifuta kila roho ya uvuguvugu inayopelekea mimi kuwa chini ya utawala wa adui, mimi kuteseka na roho za familia. Leo nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nafanya vita na kila roho za giza, na kila roho za mizimu, na kila roho za ukoo. Nafanya vita, nafanya vita na roho za kabila, nafanya vita na roho za familia, nafanya vita, nafanya vita. Sema nafanya vita, sema nafanya vita na kila roho za giza, sema nafanya vita, sema nafanya vita, napeleka damu kila madai yanayonidai yanayonitaja kwenye lile eneo kwa damu ya Yesu. Sema nafuta haya, futa, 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 futa baba masaka, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa moto la, futa kwa moto la, futa kwa moto la, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, peleka moto juu ya kila roho inachotumika dhidi ya jina lako, ora masaka amaramario oria masaya, waka moto, acha uvuguvugu, acha uvuguvugu, acha uvuguvugu, ile njia ya neno itakusaidia kutoka kwenye miungu. Ile roho za giza zitabomoka, zitakuacha, zitabomoka. Ora masaka, wako kina Sanbalati, wako kina Tobia waliosimama kwenye njia yako. Ora masaka, ila madhabahu ya urithi wa dhambi, dhambi za kizazi, toka kwenye ukoo, achia hiyo roho. Ore masaka, kila vazi na ukoo likotoka. Ore masaka, omba rabasaya, omba we mama, omba we dada, saa yako imefika, saa yako imefika, yako majanga, napiga majanga yaondoke ndani yako. Rabasaka. Kila roho ya mauti inayoachilia vifo vya mapema Tabia ya kabila inakutesa, hiyo tabia ikatae. Ruhusu damu ya Yesu ipite kwenye damu yako. Kuna roho ya kabila Orimasaka, wengine ni Wajita, wengine Wasukuma, wengine Wahaya, wengine Waha, wengine Wanyaturu, wengine Wanyiramba, wengine Wagogo. Ramasaka Ariamasaya Ayayarabosa katakata Ramamasa, wengine Wasambaa, wengine Wasambaa, wengine Wasandawe, wengine Wabondei. Hizo ni roho, hizo ni roho wenye asili kutokea. Kata ya roho, kata ya roho. Arimasaka, kaza na kuomba, hata kama ni kiongozi, omba, omba, omba. Hizo roho, hizo roho, futa majina yako kwenye kitabu cha ukoo, kwenye kitabu cha ukoo, kila kilichoandikwa Ramasaka Rapakoria, kila mifumo, historia ya kizazi, historia ya dhambi, Ramamasa Rabababa Takatata radadadada, historia ya dhambi za ukoo zinazotesa uko ulikotoka, ramamamamama rabababababa, kwa moto la fanya mapinduzi, fanya mapinduzi, ninapindua rabosaka, wengine zinaa, wengine uasherati, wengine umalaya, hizo roho zinatesa satakapa sadabaraba remakata rebabasa rabakata rabakoria rimasanama kwa moto la roho za giza, roho za mikataba, kataba ya giza, futa, futa, futa dhambi za ukoo, dhambi za ukoo, dhambi za ukoo, rekodi ya maagano ya kimila, rekodi ya maagano ya kimila kutoka kwenye familia. Kuna rekodi iliandikwa, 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 iliandikwa. Futa rekodi, futa rekodi, futa rekodi. Tumia damu ya Yesu kufuta hiyo rekodi, hiyo rekodi. Walirekodi vifo vya mapema, wakarekodi, wakarekodi maagano, maagano, miungu ya ukoo, tambiko, wakarekodi kwa ibada za tambiko, wakarekodi kwa ibada za kimila, ramaka, rapaka, rokotaka, rekepa, ratata, mikoroni. Kuna mtu mmoja anachomoka, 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 anachomoka. Kuna mtu mmoja anatoka, anatoka, anatoka kwenye huo mfumo. Rabababababababa. Shughulika na rekodi. Walirekodi nini kwenye hicho kitabu? Unatoka leo, futa rekodi. Toa ndugu zako, jitoe mwenyewe. Toa ndugu zako, jitoe mwenyewe. Ziko rekodi za mifumo ya tabia, ziko rekodi za kuachika, ziko rekodi za manunguniko, ziko rekodi za upagani, ziko rekodi za kutokusoma, ziko rekodi za wokovu hawana wokovu. Ramasaka, roho ya pagani, walimasaka, piga jini pagani, piga roho pagani, ramasaka, radadadada, rakataka, rapakapa, ratakata, ratatata, retekepa, rekekeke, kwa moto la kila historia, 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 kila historia iliyoandikwa, hiyo historia, hiyo historia iliyoandikwa, hiyo historia, futa, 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 oramasaka, orabakoria, oramaka, oramasa, ayanama, yadaba, yadaba, rekodi ya wazee, laana, laana ya maneno ya wazee wa kabila, ya wazee wa ukoo, ya wazee wa ukoo, ya wazee wa familia, ya wazee wa mji ulikozaliwa, bila rekodi, futa rekodi, ramasaka, ila maneno ya wazazi yaliyo na nguvu nyuma ya hiyo roho, piga maneno, futa maneno, hiyo roho, hayo maneno, futa. Sana mama mama, aramaka, arabasaka, ayabarabosa, yanara mama mama, yatatatata, yanamaka, yanamama mama, yarasata, yarabaka, yanamama mama, rene masaka, ena ni maneno kwenye lango la fedha, ena ni maneno magumu kwenye mafanikio, kwenye ndoa, kwenye uzao, ramamasa, rekodia, futa rekodia, laana ya maneno, kila matamko.
Futa rekodi hiyo, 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 futa, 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 futa. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Damu nyamaza, ya mata, ya da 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 da, ya da da ka, ya da ka pa, ya da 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 da. Nalipua, nalipua hiyo rekodi inavutika sana, mama, mama, mama.
Kuna watu kwenye maisha yao kila wakijitahidi kujikwamua kutoka watoke, kumbe kuna laana za maneno zitamkwa. Ndio maana nimetumwa na Bwana kwa ajili yako ya kwamba unachomoka. Wokovu sio utumwa, wokovu sio mzigo.
Bwana alileta neema ya damu yake, Bwana alileta upatanisho. Anaingia kwenye neema, tunaingia kwenye neema, tunaingia kwenye neema. Sharararararara, ramakadabasa, yanamanaraba, rebosaraba, rerebasatata. Rekodi ya viapo vya damu, rekodi ya viapo vya damu, rekodi ya viapo vya damu, damu iliyotumika. Aramasaka, aramamamama, walitoa damu kwenye madhabahu za giza, wakaapa, walitoa damu za wana wao na binti zao ili kuleta laana kwenye ukoo, laana kwenye familia, laana kwenye kabila. Nafanya vita, fanya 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 vita.
Kuna watu hawajanielewa, kuna watu hawajanielewa. Kuna rekodi ya damu inayoongea laana, kuna rekodi ya damu kwenye ukoo ilikotokea inayoongea misiba, inayoongea mateso, rekodi ya damu inayotaka fidia, roho ya kuharibu mimba, roho ya kufisha watoto. Hizi ni rekodi za damu,
roho ya kufisha watoto, roho ya magonjwa, roho ya mateso, rabashaka. Wengine damu za Yesu zinatumika kwenye ile eneo, wengine wakiingia kwenye ile mizunguko wanapata maumivu makali. Nimetumwa na Bwana kukutoa kwenye rekodi ya viapo vya damu, kwenye rekodi ya viapo vya damu. Rana mama radabaka redekepa shatatatata shatatatata sakapata rakakapaya yeteteteteta. Nafanya mapinduzi, nafuta rekodi za damu, waliapa juu ya damu, fidia ya damu, viapo vya damu, ramamashata radagapa, kila mkataba uliohusisha damu, kila mkataba uliohusisha mateso, remoshata rakapaya yanamata rakatakalia yamantelia rebosata. Nafanya mapinduzi na kukomboa na kuchomoa leo, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, toka leo, nakuchomoa leo, nakuchomoa ila historia leo nakuchomoa. Sararararara shamarabaka radabakayata rada, rekodi ya mashtaka, mashtaka ya adui, mashtaka ya adui. Shetani hutumia historia ya ukoo kama silaha ya kukushtaki, na wewe tumia damu ya Yesu kufuta mashtaka, kufuta hayo mashtaka ya dhambi zako binafsi na dhambi za wazee na dhambi za mababu. Ramamashaka rababashaka ranamamamama ribashaka redeboka rabababababa. Tumia damu ya Yesu futa, tumia damu ya Yesu futa, tumia unavyoomba, amini unavyoomba, anza kuona mambo yanafutika. Usipoona nani ataona? Usipoona nani ataona? Ona kwa imani, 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 ona kwa imani. Fanya vita na kila rekodi ya viapo Laana, nafuta mateso, kila kilichosimama dhidi yako leo kutoka kwenye ukoo, nafuta leo kwa damu ya Yesu. Waliandika mauti, nafuta mauti, naandika uhai. Waliandika laana kwenye elimu, nafuta laana, naandika uzima. Watasoma watoto wako, hawatakwama, hawatakosa ada. Roho ya vifo, roho ya ujane, roho ya ugane, nakataa leo, nakataa leo.
Hana amani yekeriasa maendelebosi katika jina la Yesu. Naona mtu mmoja akikataa, naona mtu mmoja akipata neema, naona mtu mmoja akipanda, akipanda kutoka chini, akipanda kiuchumi, akipanda kiroho. Kila kilichokuwa kinakukwamisha katika jina la Yesu hicho kinaondoka. Rabaka rekete rekeshantama rabakoriamasa yekeriamasa yekeriamasi yeteremasha yatabaraba rabakoria, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kufungua leo kwa jina la Yesu. Funguka sasa, wekwa huru sasa kwa jina la Yesu, wekwa huru sasa, funguliwa sasa, ila kifungo kitoke ndani yako, wekwa huru sasa.
Wako la ibada ifunguke sasa, ole wa kupenda ibada ufunguke sasa, ili upate kuwa mshindi dhidi ya roho hizo. Zikanyage, zikanyage hizo roho, zikanyage, ziambie hata kama mimi ni wa kwanza kuokoka, lakini kupitia mimi bendera ya ushindi itapeperushwa kwenye familia, itapeperushwa kwenye maisha yangu na kizazi changu. Nakataa roho ya kukwama.
Na mikono yako juu, mata sadaka yako, usikose Jumapili. Alika na ndugu yako, alika na rafiki yako, kokote ulipo unayenifuatilia pia uko Dar es Salaam, unaweza kutufuatilia, unaweza ukashiriki nasi ibada, itakusaidia. Usikose, alika rafiki yako, alika jirani yako, leta ibada. Takuwa na ibada ya kuvunja madhabahu tisa ya vilinge, milango tisa ya vilinge vya ukoo. Hivyo shikilia utambulisho wako, na kupitia maombi haya kipo kitu Mungu amefanya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya utangulizi wa somo hili. Yesu, ninakutukuza. Yesu, ninakuinua. Asante kwa sababu umenipa hatua. Asante kwa sababu umenipa kusoma, umenifungua. Nainua sadaka hii madhabahuni pako, ukanikumbuke, ukaniinue, ukanishike mkono. Asante kwa sababu hautanitindikia, hautaniacha. Endelea kuniinua, endelea kunishika. Roho Mtakatifu, ninakutukuza, ninakuinua. Asante kwa sababu umetenda na umefanya kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Baba, asante kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wa kike na wa kiume wameinua, hata wanaotufuatilia live waliinua sadaka zao, kwa kumbuke na kuwainua kwa utukufu wako. Libarikiwe, litukuzwe jina lako Jehova, kwa sababu ni kiongozi. Asante kwa ajili ya kila mmoja kwa utukufu wako, tusaidie. Asante kwa uliyotenda kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki na Mungu akutunze.